Wa tisa, almannan alladhi la yu'ti shay'an illa minnatan, ni mtu ambaye akikupa kitu atakukumbusha kila saa, wewe si nilikufanya hivi na hivi, wewe si nilikufanya hivi na hivi, kama si mimi ungekuwa hapa leo. Hajui kufanya ihsani kwa ajili ya Allah, hajui kufanya kitu. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Laiti angesema we hauna asante, lakini ni mtu siku akikupa kitu utajuta kwa nini alikupatia. Mwenye sifa hii dawa yake ni akumbuke hii moja. Wewe ulipomsaidia huyu, na wewe ni kwa sababu Allah alikuwezesha ndo alikusaidia. Kama Allah hangekusaidia hungeweza kumsaidia. Ndipo Allah asema katika Quran, wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaika, wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaika. Allah asema fanyieni wengine wema kama vile mimi nilivyowafanyia nyinyi wema. So the moment mtu akikumbuka, mimi mwenyewe hapa nimefika si kwa juhudi yangu, si kwa elimu yangu, si kwa maarifa yangu, si kwa network yangu, si kwa connection yangu, la haula wala quwwata illa billah. Sina hila, yani sina maarifa, sina elimu, sina ujuzi, wala quwa, sina nguvu illa kupitia Mwenyezi Mungu. Na huyu Ar-Rasul asema la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Huyu Allah hatamsemesha siku ya Kiyama, wala Allah hatamwangalia na macho ya rahma, wala Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kumtakasa na kumtahirisha na kumsafisha na madhambi yake. Atasafishwa na moto wa Jahannam, na kule akienda, walahum adhabun alim, ana adhabu ya uchungu sana inamsubiri. Laiti angefanya hiyo khairi, lakini amefanya khairi kisha kumbusha watu. Huyu ni mtu ambaye Allah hazungumzi naye siku ya Kiyama.